Kutokea jeshi la polisi, na ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime kutokea makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Zimechangiwa kwa asilimia 75 na uzembe wa binadamu. Mwisho, taarifa hiyo ilimalizia kwa kusema tuna imani kama kila mwananchi atazingatia na kufuata sheria na kujiepusha na vishawishi vya kufanya vitendo vya kihalifu, ibada za Pasaka zitamalizika salama, tukizingatia kuwa bado tupo katika kipindi cha maombolezo na hatutegemei zile sherehe na shamra shamra tulizozizoea kipindi cha miaka ya nyuma kuwepo katika kipindi hiki. Ndugu wanahabari, kwa bahati mbaya taarifa hiyo ilipokelewa na tafsiri tofauti kuwa jeshi la polisi limepiga marufuku sherehe za Pasaka. Ningependa nitoe ufafanuzi kuwa jeshi la polisi halijapiga marufuku sherehe za Pasaka, na ndiyo maana hata jana tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2021, ambapo taarifa hiyo ilitolewa, ibada ya sikukuu ya Alhamisi Kuu ilifanyika nchi nzima bila bughudha, na askari wetu wanaovaa uniform na wale wanaovaa mavazi ya kiraia walikuwa wanafanya doria ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unakuwepo. Ndugu wanahabari, hivyo jambo ambalo hatutegemei kuliona ni zile shamra shamra kubwa kama vile matamasha na makongamano ya Pasaka, na kwa bahati nzuri wanaoyaandaa kila mwaka kwa utu wao wa Kitanzania, hekima na busara zao, hatujasikia wakitangaza kwenye vyombo vya habari wala kwenye mitaani maandalizi ya matamasha hayo. Kwa mantiki hiyo, ibada ya sherehe za Pasaka kwenye makanisa, sherehe za kifamilia, hitima, familia kuungana na kwenda kutembelea sehemu mbalimbali na kusherehekea Pasaka, hakuna aliyekataza, ili mradi unachofanya kinaendana na kufuata utu, busara, hekima, sheria, kanuni na taratibu za nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.